Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunaendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu ya kila siku. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi piga hatua yoyote katika maisha. Kwa hivyo imani yetu kwake Mwenyezi Mungu izidi kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia tunaendelea na siku zetu 21 za kufunga na kusali. Lazima mfalme wa Persia asizuie baraka zetu. Kila ambacho Mungu amekupangia, yale ambayo Mungu ameweka kwamba nitakana upate, lazima tuyapate kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kwa Injili ya Yohane sura ni ya kwanza mstari wa kwanza hadi 14. Hapa mwanzo neno alikuwako, naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa. Hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohane, ambaye alikuja kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Alikuja ili kwa ujumbe wake watu wote wapate kuamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Huu ndiyo mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuwaangazia watu wote. Basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua. Alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ambao walizaliwa si kutokana na uwezo wa kibinadamu wala nguvu za kimwili wala mapenzi ya mtu, bali kutokana na Mungu mwenyewe. Naye neno akawa mwanadamu, akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu wake yeye aliye mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na ukweli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwenye maisha yetu ya kawaida, kama uko na mwanga katika mkono, kama umeshika taa, umeshika tochi, umewasha umeme katika nyumba, giza haliwezi kuzuia. Lazima giza liondolewe na mwanga. Lazima giza liondolewe na nini? Na mwanga. Kwa hivyo mwanga unapofika, giza hutoweka. Ndio wanasema hivi, unapokuwa mahali Wewe ni Mkristo, mwana Padre Pio, umeangaziwa na Injili, umeangaziwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Ukiwa mahali lazima watu wa giza wakose amani. Lazima watu wa giza wakose amani. Lazima watoweke. Lazima wakuavoid. Wafanye chochote kile ili msikutane. Watafanya chochote kile ili msikutane, kwa sababu wewe ni mwanga. Tunaposema wewe ni mwanga, tunamaanisha kwamba wewe umempokea Kristo kikamilifu, unamuishi Kristo, maisha yako yanafuata mafundisho ya huyu Kristo. Unaishi kulingana na mafundisho yake. Unaishi kulingana na mafundisho yake. Kwa hivyo kwa njia moja nyingine, mimi na wewe ni mwanga. Tusikubali giza lishinde mwanga. Giza liwezi lishinde mwanga. Itawezekanaje? Mara tu unapowasha taa, giza hutoweka. Chap! Unaposimama kwenye ukweli, uongo hutoweka. Unaposimama kwenye maadili mema ya Kikristo, wenye wakutaka giza wananyamaza. Unapolihubiri na kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu, mwanga. Mwanga. Lazima giza litoweke. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu limetuambia siku ya leo kwamba hapa mwanzo neno alikuweko. Huyu neno alikuweko, ni mtu, ni sio kitu. Naye alikuwa na Mungu, naye alikuwa Mungu. Kumbe huyu neno ni Mungu. Huyu neno ni nini? Ni Mungu. Na alikuwa na Mungu tangu mwanzo. Yaani kupitia kwake vitu vyote viliumbwa. Na hakuna kitu kiliumbwa pasipo yeye. Hakuna kitu chochote kiliumbwa pasipo yeye.
Pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu. Baadaye tutagundua neno ni Kristo. Yaani Kristo ndiyo chanzo cha uhai wetu. Kristo ndiyo chanzo cha uhai wetu. Kristo akiwa chanzo cha uhai wetu, hapo tuko vizuri kwamba maisha yetu inatoka kwenye Kristo. Uhai wetu unatoka kwenye Kristo. Anayetufanya tuwe hai ni Kristo. Hauko hai kwa sababu ya mwanadamu fulani. Hauko hai kwa sababu ya sijui nani nani na nani. Hapana, ni kwa sababu uhai wako unatoka kwa Mungu, ni kwa sababu ya huyu Kristo. Yeye ni chanzo cha uhai na anakuwa ni mwanga. Jamani, mwanga ni kitu kizuri. Mtu akikuambia wewe ni mama wa giza, wewe mama unapenda giza sana, atakuwa amekutukana vibaya sana. Utasikia vibaya kwamba amekuunganisha na giza. Mwanga ni kwa Kristo, giza ni kwa shetani. Hasa ukiona mtu anasema wewe mama unapenda mambo ya giza giza sana, amekutukana na sio kitu kizuri. Na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Mwanga huangaza gizani. Mwanga huangaza gizani. Matendo yetu mema tuifanyie pale ambapo watu wanapenda giza, wayaone na yafute giza lao. Maneno ya mko mahali watu hawampendi Mungu, watu wanamtukana Mungu, watu wanafanya vitu vibaya, wanasema mambo mengi mabaya kuhusu Mwenyezi Mungu na tunanyamaza. Giza, mnaona giza kwenye parokia zetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu, na unanyamaza. Ni wewe ndio Mungu amekuinua hapo kama mwanga. Familia yako wanakaa chini, wanapanga kuleta mganga, kuleta mtu wa uchawi, kutengeneza boma. Na wewe mtu ambaye ni mtu wa mwanga, uko hapo unasikiliza, hausemi chochote, unashangaa wewe ni mwanga gani? Ungekuwa mtu wa mwanga, haitakani waendelee kupanga vitu za giza, ile hali upo unasikiliza Sasa mwanga wako uko wapi? Watu wanagandamiza kazi ya Mungu, watu wanafinyia kazi ya Mungu chini, na wewe upo unasema ni mwanga na hufanyi chochote, kwa sababu mwanga huondoa giza. Mwanga huondoa giza. Nitakana kwa sababu umeunganika na huyu mwanga, vitu vibaya kama hizi zisiwe zinatendeka mahali penye uko, uwepo wako peke yake unawanyamazisha. Hata kama walikuwa wanafikiria kitu kibaya, hata kama walikuwa na maoni mabaya, unaposimama na kuongea, unapokaa mahali kama hapo, inabidi wabadilishe msimamo wao, kwa sababu wewe ni mwanga, na mwanga hufutilia mbali ratiba zote mbaya ambazo hazimtukuzi Mungu. Kwa hiyo mimi huo mstari unanipa matumaini sana. Hakuna siku giza litashinda mwanga. Hakuna siku wachawi watakuweza. Wanaweza wakakuloga, wanaweza fanya nini, lakini hawatakuweza. Na wanatoka instant. Mwanga unapokuja hivi lazima uondoke. Ndio maana hata ukishika Mungu vizuri, naweza pata watu wamekaa mahali, ukienda kukaa hapo wanaanza kutoka. Si tu ni mtu mbaya, wanaogopa, wengine wameanza kuchomeka. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaanza kuchomeka. Mahali pengine Mkristo mmoja aliniambia, Father, yani nilikuwa naogopa kukusalimia. Nikamuuliza kwa nini? Mimi sikuwa najua. Akaniambia kila wakati alipokuwa ananisalimia kwa mkono hivi, ni kama electric shock, kitu ilikuwa inampiga chap, lakini hakuwa anasema. Mimi hata sikuwa najua. Akaniambia, akajitathmini, akajiangalia, akasema, Father, nikaamua kubadilika. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapenda kwenda vitu za uchawi, za waganga, nini, madawa, vitu kama hizo. Sasa hizo vitu haziwezi ingiliana na watu kama sisi. Akasema siku hizi niko huru na kusalimia niliachana kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa mtu wa mwanga, parokia zetu, jumuiya zetu, familia zetu hazitakuwa na mambo ya giza. Hautasikia watu wakipinga kazi ya Mungu. Hautasikia watu wakipinga kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe tu watu wa mwanga. Ninaposema hapa kwa mwanga, ukiwa mwanga jiandae. Changamoto ni nyingi na utapigwa vita. Kwa sababu gani? Tumia huu mfano. Mkiwa mahali, mko mahali watu wengi, seme kwa hall mmejaa watu wengi na wote hamuna nguo, alafu Mtu aashe tochi au mtu aanze kuingia na taa, nini itafanyika? Watapiga hiyo taa, watamwambia zima hiyo tochi, watakupiga. Kwa sababu gani? Hatutaki kuonekana. Huyu mtu wa mwanga, huyu mtu na taa yake atafanya tuonekane, atafanya tuonekane. Tumsifu Yesu Kristo. Atafanya tufanye nini? Tuonekane. Atafanya tuonekane. Hiyo ndio reason, hiyo ndio sababu kuu inayofanya watu ambao wameshika maombi wanapigwa vita, kwa sababu uwepo wao utafanya mavitu za watu zionekane, machura zao zionekane, njia zao mbovu zionekane, kile ambacho hawafanyi vizuri watafanya kifanye nini? Kionekane. Ni kama watakuwa wameanikwa, ni kama watakuwa wameanikwa. Kwa hivyo watajaribu sana kuhakikisha kwamba huyu mwanga ametolewa, huyu mwanga hayuko karibu na. Sasa utapigwa vita sana, lakini kumbuka, hakuna vile giza itashinda mwanga, hata ichukue miaka ngapi, hata ichukue muda mgani, hakuna siku giza itashinda mwanga, sababu mwanga ni Mungu mwenyewe. Mwanga ni Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanga ni Mungu mwenyewe. Mwanga. Sikize, tunapozika mtu unasikia tunasema mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Imagine wewe ndio umekufa, wanasema giza la milele likuangazie, upumzike kwa utaamuka hata hapo kwa kaburi useme hey, ati giza. Kwa hivyo mwanga ndio kitu tunataka. Mwanga ndio tunataka. Sisi sio watu wa giza. Sisi sio watu wa vitu za huku huku zenye hazina msimamo. Sisi ni watu wa mwanga. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni watu wa mwanga. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohane, ambaye alikuja kuambia watu juu ya huo mwanga. Mungu hata akatuma Yohane akuja atangaze kuhusu huyo mwanga. Yohane alikuja kutengeneza njia kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Ili kupitia ujumbe wake watu wapate kufanya nini? Kuamini. Yeye sio huo mwanga, na kweli hakusema mimi ndio mwanga. Alitangaza kuhusu Kristo, kuhusu huo mwanga. Naomba tu nasi pia tukue Yohane katika familia zetu, katika parokia zetu, katika jumuiya zetu, familia zetu, tuwe Yohane, tuambie watu kuhusu mwanga. Tuambie watu kuhusu nini? Mwanga. Tusinyamaze. Tusinyamaze. Familia zetu zinapotea kwa sababu hawajampa nafasi huyu mwanga katika hizo familia.
Katika kazi zetu, katika maisha yetu, huyo mwanga tumemwacha nje. Huyu mwanga ndio neno, huyu neno ndio Kristo. Na ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Neno la Mungu linasema alikuja huyu neno, huyu mwanga alikuja katika nchi yake mwenyewe, nao walio wake hawakumpokea. Tumsifu Yesu Kristo. Walio wake hawakufanya nini? Hawakumpokea. Kuna watu wengi ambao hawakubali mambo ya Kristo, hawana nafasi kwa Kristo, hawamtaki. Hawamtaki. Ni mara ngapi kazi ya Mungu inapigwa vita? Ni mara ngapi huduma inakataliwa katika maparokia zetu, katika majimbo zetu? Lakini wako tayari kusponsor vitu zingine ambazo sio za Mungu. Anakataliwa. Ni rahisi mahali watu kujenga ukumbi wa sherehe kuliko kujenga adoration chapel. Inakuwa ni sawa watu kukaa kanisani wakisherekea, kufanya nini, sijui kufanya nini, hata muda ukipita, lakini inakuwa ni kosa watu kukaa wazidishe muda wakisali na kuabudu Yesu. Taambiwa muda wa kukaa kanisani umeisha. Sasa kuna vitu vingi vinaonyesha kwamba watu bado hawajampokea huyu nani? Huyu Kristo. Lakini sio wote. Kuna watu ambao wamejua Kristo, wamemkubali Kristo, wamempokea Kristo, wanafaidika na maisha yao inaenda mbele. Lakini wale waliompokea, wale waliomwamini, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Mimi na wewe tu watoto wa Mungu, tunaunganika na Kristo kwa sababu tumempokea. Tumempokea. Kuwa mtoto wa Mungu sio kitu cha kuchezea. Umepiga hatua kubwa katika maisha. Naye neno akawa mwanadamu akakaa kwetu. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kama Mungu amekaa kwetu, usiogope, atashughulika na mahitaji yako. Kama Mungu anakaa kwetu, usiogope, atashughulika na mahitaji yako. Atashughulika na familia yako. Mungu akiwa kwetu, shetani hatakuja kwetu. Afanye nini? Shetani hawezi kuja. Atafanya nini mahali penye Yesu yuko? Hawezi kuja.
Kuna usalama. Kristo kaa kwetu, kaa kwetu sisi wana Padre Pio, utuneemeshe, tulinde na utufungulie njia. Tuneemeshe, utulinde na utufungulie njia, tuweze kukaa vizuri, tuweze kuishi vizuri. Mungu anaenda kututetea na kutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo wana Padre Pio, tujue kwamba mimi na wewe sisi ni mwanga, na vile ni mwanga, tuangaze giza liondoke ulimwenguni, giza liondoke. Na pia nikasema vile wewe ni mwanga, ujue kwamba utapigwa vita. Familia yako itakutenga kwa sababu umemchagua Kristo. Familia yako itakutenga kwa sababu umekubali mambo ya Mungu, kwa sababu umekuja huduma, kwa sababu umesali, kwa sababu umeweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, wana Padre Pio, tunapoendelea kwenye siku zetu 21 za kufunga na kusali, kweli tuwe mwanga na tuweze kuondoa giza maeneo ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu kwamba tu mwanga, na kazi ya mwanga ni kuondoa giza. Mungu umetuita katika hii huduma ya kufukuza na kuondoa giza ulimwenguni kote, kupitia maisha yetu, kupitia sala, kupitia huduma, kupitia kutangaza neno lako na kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha ya sakramenti. Naposali wakati huu, tunasimama kinyume na aina yote ya giza, aina yote ya vitu za giza ambazo zinaweza kuwa zinatembea kutesa watu wa Mungu, kutuvuruga na kutuharibia maisha. Na zikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu tuimarishe. Mungu tuweke vizuri. Mungu tufungulie njia zetu. Giza liondoke na liondoke kabisa. Giza la uchawi, giza la kupinga kazi ya Mungu, giza la kunyanyasa watoto wa Mungu, giza la kutukuza nguvu za giza, vitu za kishetani, na lituachilie kabisa. Tunaomba tuwe mwanga mahali popote tuko. Tunaomba tuwe mwanga mahali popote tuko. Njia zifunguke na zifunguke kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu tupe neema, hata tukipigwa vita tusiache kufuata njia ya mwanga, tuendelee kufuata wewe, kwa sababu wewe Ni mwanga. Endelee kufuata wewe Mungu, kwa sababu wewe Mungu ni mwanga. Mungu, tunakulilia wewe na tunakutumainia. Naamini unaenda kutenda na utatenda katika kiwango kikubwa sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tuombee neema ya kuwa mwanga, neema pia ya kustahimili tunapopambana kuondoa giza ulimwenguni. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea kwa mwana Yesu Kristo. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Muwe na wakati mwema wa sala. Nawapenda, asanteni sana. Ni Father Aga.